Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Okay, pale nje nimejaribu kuangalia picha za watu maarufu ambao wamekaa kwenye ukuta. Hata wana HBTV kama nitapata airtime ya kuweza kupitisha kamera pale pia wataangalia. Nimemwona msanii kutokea Marekani, nimemwona pale Alikiba, nimemwona mpaka Harmonize sasa hivi ambaye ameingia kwenye game la sasa hivi. Ni kitu gani ambacho kinawalazimisha sana vinyozi kuwa mnaweka picha za watu maarufu?
Tunaweka picha za watu maarufu kwa sababu mteja anaweza akaja akwambia bana, mimi ninyoe kama Beckham au ninyoe kama mtu fulani, yani mtu maarufu. Kwa hiyo inabidi muweke zile picha, akija akwambia bana ninyoe kama fulani, akimuona tu njabu, ambia bana nitengeneze kama fulani.
Kwa hiyo mnakuwa mnacheza na akili zetu.
Ndio hivyo, si unataka wewe unyolewe hivyo unavyotaka kama huyo uliomuona kwenye picha. Kwa hiyo lazima nikutengeneze hivyo hivyo.
Hivi mimi na kichwa changu hiki naweza nikatokea kama labda Beckham hivi ama nikang'ang'aa kama Cristiano Ronaldo. Inawezekana kweli?
Inawezekana sana. Sana kabisa.
Na huo ujuzi mnautoa wapi?
Huu ujuzi tunautoa yani ukikaa kwenye kazi muda mrefu. Kwa hiyo lazima uizoee nywele. Yani nywele unaizoea, ukiona tu hivi unajua nikinyoa hii hivi inakaa vizuri.
Hivi kumbe hata mimi wakati unaninyoa, kumbe nisingenyoa vile mzee, ningechagua ile kalikali sasa.
Chagua kali leo ningekunyoa kali vile vile.
Okay. Sawa. Na ni msanii gani ama mtu gani maarufu ambaye kwa upande wako alishawahi kuja hapa ukamnyoa na akasema ya kazi nzuri?
Yani mtu maarufu ambaye aliwahi kuja hapa ni Samatta. Ndo anakujaga hapa. Anakujaga kunyoa hapa na akinyolewa akitoka anasema good. Na anarudi tena, akitoka jenki anarudi tena, akuja anyolewa anarudi nyumbani.
Bwana, ni kitu gani ambacho anajivunia kutoka kwako mpaka unafikia hatua kumnyoa Samatta?
Yani zile huduma zilivyo nzuri yani, na hajawahi kukosea kunyolewa. Akisema bana nataka hivi, ananyolewa hivyo hivyo. Alafu akija anajua tu bana huyo ananyolewa hivi, anakaa hatoi maelekezo. Anatoka vile vile alivyokuwa anataka.
Unajisikiaje kuona mtu ambaye umemnyoa anapiga magoli ya kutosha akiwa kwenye mechi zake kule mbele mbele zaidi?
Yani ni raha sana, raha sana yani.
Okay.
Kwa mtu ambao unamjua maarufu unamnyoa alafu anaenda kufanya vitu vya ajabu, wewe mwenyewe unajisikia faraja yani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.